Tuliamua kurudi nyuma kuanzia mwaka 94. Kuanzia mwaka 94 kuhakikisha kila mteja ambaye alikuwa anatudai tunamtafuta na tunamlipa kuanzia mwaka 94. Na leo hii naweza nikasimama hapa kwa uhakika kabisa nikisema hakuna mteja yoyote ambaye anatudai kuanzia mwaka 94 mpaka leo, hakuna anayetudai kwa uhakika kabisa. Sasa ingekuwa kampuni binafsi au kampuni ya nje ingekuwa imeshaingia mitini, sio? Lakini kwa sababu ni kampuni ya Kitanzania na ni kampuni ya Watanzania, kwa sababu pia wote ambao mko hapa ni Watanzania, kwa hiyo hii ni kampuni yenu. Kwa hiyo ni katika vitu ambavyo tunajivunia. Na katika maeneo ambayo kwenye bima ambazo tumelipa kuanzia mwaka 2019, tumewalipa zaidi mwaka 2019 tumewalipa zaidi ya wateja 5,000, 5,100, 5,120. Mwaka 2020/21 tumelipa wateja 10,000 au bima za maisha 10,308, ikiwa ni sawa na mwaka 2019 tumelipa zaidi ya bilioni 5. Mwaka 2020/21 tumelipa zaidi ya bilioni 9.6. Mwaka 21/22 tulipa wateja 10,000 na tulipa wateja 9,000 kwa thamani ya bilioni 22. Kwa hiyo hiyo kwa ujumla katika kipindi cha miaka mitatu tumelipa wateja zaidi ya milioni zaidi ya 25,000 na tumelipa kiasi cha zaidi ya bilioni 37.8 kwenye bima za maisha. Kwa hiyo ulipaji wetu wa madai umekuwa wa uhakika, wa wakati, lakini ulipaji ambao unaendana na kiwango halisia ambacho mteja anakidai. Kwenye upande wa bima za mali na ajali, kuanzia mwaka 2019 tumelipa jumla ya wateja 3,544. 3,544, na tumelipa zaidi ya bilioni 50.3, ikiwa ni ulipaji wa madai, na sehemu kubwa ya madai yamelipwa ndani ya siku 7. Nikija katika eneo lingine ni ulipaji wa kodi. Tukiwa kama taasisi ya kampuni ya serikali, eneo moja hapo ambao tunajivunia pia ni namna ambavyo tunalipa kodi, kwa sababu udanganyifu kwetu sio sehemu ya misingi yetu. Ukisoma katika misingi yetu pale, customer first, integrity, teamwork na innovation, tumesimama katika misingi ya integrity. Kwa hiyo ulipaji wa kodi nao umekuwa ukiongezeka mwaka hadi mwaka mpaka mwaka 2022 tulikuwa tumelipa hii kodi inayotokana na faida, sio kodi inayotokana na bidhaa zingine za bima. Hii inatokana na faida.
Zamani kuwa kuna shule 3, 4, 5. Mimi nimesoma Minaki hapo, utasikia Mpugu na Minaki ndio na Ruvu, alafu na ile ya Kibiti, sawa, mkoa wa Pwani, si ndio? Level. Sasa siku hizi ziko kama mchanga. Inawezekana ni ngumu kuwafikia, lakini fikeni UMISETA basi na UMITASHUMTA. Tafuteni nafasi. Fikeni pale, mtakuta wa vijana pale, wapandikizwe bima. Na hata katika eneo
Shoprite.